Cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi na kuishi kwenye
Kama ilivyo ada, kila siku ya Jumanne muda kama huu tunakutana katika nusu saa ya kipindi cha TASAF. Katika kipindi hiki tunakuletea habari mbalimbali za utekelezaji wa shughuli za mpango. Kiutaratibu kwa TASAF, kila baada ya miezi 6 hufanyika mkutano mkubwa kupitia taarifa za utekelezaji wa TASAF katika maeneo mbalimbali, na pia hufanyika ziara katika maeneo ambako kuna walengwa kwa nia ya kuzungumza nao ili kujua yanayoendelea katika maeneo hayo. Mkutano wa wadau kwa kipindi hiki cha miezi 6 ulifanyika kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 20 Januari 2023, na mkutano huo ulifanyika jijini Dar es Salaam. Baada ya vikao, wadau waligawanyika katika makundi matatu kwenda kufanya ziara katika maeneo ya utekelezaji. Makundi hayo yalikwenda katika mikoa ya Arusha, Simiyu na Mtwara. Leo tutawaletea yale yaliyojiri mkoani Arusha katika wilaya ya Longido, ambapo wadau walitembelea miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa bweni, madarasa, matundu ya vyoo, nyumba ya walimu na uzio katika vijiji cha Lerang'wa na Ilichangit Sapukin. Viongozi wa mkoa wa Arusha pamoja na viongozi wa halmashauri ya wilaya ya Longido waliongoza ujumbe wa wadau kutembelea kijiji cha Lerang'wa. Huko waliona ujenzi wa bweni katika shule ya sekondari ya kijiji hicho. Afisa elimu wa mkoa wa Arusha Bwana Abel Mtupwa alitoa historia fupi ya mradi huo wa mabweni yanayochukua wanafunzi 48 wa kiume.
Zaidi ya wanafunzi 48, tena ni self contained. Tulikuwa tunajiuliza na wenzangu tulipokuwa pale, kama si TASAF hawa watoto wetu wangekuwa wapi? Kwa hiyo sisi wanazuoni, sisi watu wa elimu, tunaomba uongozi wa TASAF uliopo hapa, ubalozi wetu pamoja na Benki ya Dunia, mtupelekee salamu za kipekee. Kuwekeza kwenye elimu kunalipa, kuwekeza kwenye elimu kunaongeza tija na kulea taifa. Kwa hiyo nitoe wito, tumetoka kufungua shule, wazazi, walezi, uongozi wa kata, uongozi wa vijiji vinavyolisha wanafunzi katika shule hii, shime, elimu inayotolewa Tanzania ni bure. Huhitaji uje na senti hata moja kuja kumwandikisha mtoto hapa. Takwimu tulizozipata za wanafunzi wa kidato cha kwanza wanaotarajiwa hapa ni zaidi ya 240, lakini wangapi wamefika? Tunawasubiri kwa hamu kubwa sana. Ninaamini tukitoka hapa, nyinyi wote mlioshuhudia mtakuwa mabalozi. Hao wageni wetu wapo kwao, wameendelea vizuri sana, lakini moyo wao ni mzuri, wamekuja kutusaidia sisi, na tunatarajia kuwepo kwako hapa. Watakaa tena kuangalia maeneo mengine wapi wasaidie. Kuna mabweni, kuna madaraja, kuna hospitali, kuna sekta mbalimbali za kijamii, lakini kubwa kuwawezesha wananchi wetu kiuchumi, na hapa tuna wanufaika na huenda tutapata ushuhuda wao. Historia ya eneo hili nadhani TASAF atakumbukwa sana, kwa sababu wale wote wanaowekeza kwenye elimu wanakuwa wamewekeza kwa ajili ya maisha. Elimu ndiyo bima ya maisha. Tumeona tulivyozunguka mazingira mazuri tangu shule hii imeanza, na sasa kwa mara ya kwanza wanaingia darasa la 7 na mwezi wa 9 watafanya mtihani. Na nataka niwahakikishie kwa juhudi jinsi walimu, na nimeongea hata na afisa elimu kata, walivyojipanga, wanafunzi hawa wote wanaenda kufaulu.
Naambia wako 19, na tunawaombea sana wakafaulu kwa ufaulu mkubwa, ili juhudi na nguvu zinazofanywa na wafadhili wetu wakiwepo hawa wa TASAF zisije zikaenda bure alafu akakata tamaa.
Katika wageni waliotembelea mradi huo alikuweko pia katibu tawala wa halmashauri ya wilaya ya Longido Bwana Hamana Juma Simba, ambaye alikuwa na neno la kuongea kwa wageni waliofika katika kijiji cha Lerang'wa.
Kwa niaba ya serikali ya wilaya ya Longido tunatoa shukrani zetu za dhati. Iko miradi mingi ambayo inatekelezwa katika wilaya yetu ya Longido na wananchi wa wilaya ya Longido wamekuwa wanufaika kwenye upande wa madarasa, kwenye upande wa afya, na leo hii mmekuja hapa kujionea mradi ambao mliufadhili miaka kadhaa nyuma, ambayo watoto wetu wanatumia lile bweni. Tunawashukuruni sana. Sisi kama wana Longido tunasema asante sana, lakini tunaomba huu usiwe mwanzo. Wilaya yetu ya Longido bado ina mahitaji mengi makubwa, na kama mlivyosema Mheshimiwa Mkurugenzi Mkuu wa TASAF, imekuwa bahati sisi kama shule ya Endowment kupata ugeni huu. Basi tunaombeni kwa bahati hii ambayo tumeipata leo, basi tuendelee kunufaika na shule hii iendelee kunufaika. Changamoto bado zipo. Serikali yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan inafanya kazi kubwa kuhakikisha inafanya kila jitihada katika sekta ya elimu na sekta mbalimbali kuboresha ili wananchi hawa waweze kupata huduma zilizokuwa bora. Ombi letu kwa TASAF, tunawaombeni sana pale ambapo mnaona katika kutekeleza miradi yenu, basi sisi wana Longido msitusahau, bado tuna uhitaji. Na kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama na kwa niaba ya halmashauri ya wilaya ya Longido, tutahakikisha kila mradi ambao unakuja katika wilaya yetu ya Longido, sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tutahakikisha miradi hii tunaisimamia na iweze kukamilika kwa 100%. Nisizungumze sana, nimesimama hapa kuwakaribisheni katika wilaya yetu ya Longido. Karibuni sana, mjisikie mko nyumbani, na sisi tunapata faraja kubwa kuona ugeni mkubwa unakuja katika wilaya yetu. Mwisho tutoe shukrani zetu za dhati. Tunaendelea kuwashukuru kwa miradi mbalimbali ambayo mmeitekeleza katika wilaya yetu na familia nyingi ambazo zinatakiwa kunufaika katika mradi wa TASAF wananufaika, na hao leo mnawaona wako mbele yenu. Tunawashukuruni sana na tunawatakieni kila la heri katika majukumu yenu. Pale ambapo mtakuwa mnarudi, basi mrudi salama, na kesho tutaonana eneo lingine la Gilai Lumbwa. Tunawashukuruni sana na tunawakaribisheni tena na tena katika wilaya yetu ya Longido.
Walengwa nao hawakuwa mbali kutoa ushuhuda wa namna ambavyo wananufaika na TASAF. Mmoja kati ya wanufaika aliyopata nafasi ya kuongea mbele ya wageni ni Bwana Moleli.
Tena ile vikundi ndio imetufanikisha zaidi kuliko ile ya ubinafsi, kwa sababu tuko 15 katika kikundi na kila mmoja anawekeza, anaweka shilingi riba yake anaweka shilingi 2,500. Baadaye tunakopeshana zile hela kwa ajili ya vikundi. Ndio faida. Hata mwingine anataka kununua bati tatu kwa siku moja, ni ile kikundi nasaidia baadaye aweze kurejesha. Mpaka kikundi chetu cha Umoja, akiba iliyoko sasa hivi ni shilingi 648,000. Nilikopa shilingi 100,000 katika ile kikundi, nikanunua nayo bati ambaye mpaka sasa hivi naamini hiyo nyumba mtaiona na nikafanikiwa tena, bado sijahamia. Kwa hiyo ni shuhuda kabisa, bado sijahamia. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi ni ukweli, ni wa juzi juzi nimepata. Kwa hiyo lengo kamili ni ushuhuda kamili, sio uongo. Mimi kwanza nina mambo mengi. Kwanza niwashukuru kwanza na pia watukumbuke sisi Wanalerang'wa, hasa zile kaya ambayo ni maskini, na sio wale 187 tu, kuna wengine wengi wenye wana hali mbaya, ili waendeleze mradi huu wa TASAF katika kijiji hiki. Mfano kama hata sekondari kweli imetutoa vizuri. Maana wamejinyima wenyewe kwa ajili ya jamii wakajenga bweni.
Baada ya kupata ushuhuda huo kutoka kwa mlengwa Molel, kiongozi wa timu ya wadau ambao walitembelea wilaya ya Longido alikuwa ni Bwana Ladislaus Mwamanga, mkurugenzi mtendaji wa TASAF. Mwamanga ambaye alisikia ushuhuda wa walengwa kwa namna TASAF inavyowawezesha na mafanikio aliyopata, alitoa neno kwa jamii ya wafugaji kutoka kijiji cha Lelangwa.
Kwa sababu msimamo mkubwa wa mpango pia ni kujenga rasilimali watu ili tuwe na watu walioelimika wenye afya nzuri. Hizo shughuli ambazo zinafadhiliwa, je, zinaendeleaje? Na wale walengwa wetu wanaendeleaje? Maisha yanabadilika na masuala ya elimu yakoje, ili waweze kuzalisha zaidi na kubadilisha maisha yao. Sawa jamani? Tumefurahi kuona kwamba kuna walengwa 100 na kaya za walengwa 187 hapa. Ni idadi kubwa sana ambao tutapenda pia kuongea nao na hii timu itapenda kuongea nao kupata taarifa ya ujumla ya utekelezaji wa mradi. Si mnajua TASAF iko nchi nzima, kila kijiji, kila mtaa na upande wa Zanzibar kwenye shahia zote. Kwa hiyo hapa Lilangwa msifikiri mko peke yenu, na kuna vijiji vingine zaidi ya 17,000 ambapo hii programu inatekelezwa, lakini nyinyi mmepata bahati ya kutembelewa na ugeni huu mzuri. Kwa hiyo ninaomba sana, kwa sababu amekuja pia kujifunza kwenu, kuona kuna mapungufu yepi, kuna mahitaji gani mengine na utekelezaji wenu upoje, ili sasa tuone namna gani tunaboresha utekelezaji. Kwa hiyo naomba muwe wazi, muwe huru kueleza hali halisi. Nadhani tutapata taarifa yenu na ushuhuda toka kwenu. Tutaomba hapo na sisi tunaweza kuwa na maswali moja au mawili ili kuweza kujenga uelewa. Tumekuja hapa sio tu kuwasikiliza, lakini pia kuendelea kutoa msaada pale ambapo inahitajika kutokana na jinsi ambavyo viongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anatenga fedha hizi ziweze kusaidia maendeleo ya wananchi wake katika ngazi. Kwa hiyo tumeona hii challenge tunaichukua, tutaifanyia kazi. Lakini pia katika utekelezaji wa programu ya TASAF tumeingia pia makubaliano na ofisi ya Waziri Mkuu kule ambako kuna fungu la fedha la serikali la kuongeza ujuzi katika ngazi mbalimbali. Sina uhakika kama mshapata maelekezo, huwa tunatangaza ili waombe waweze kuwa selected na wanufaika toka TASAF wanapewa priorities ili waweze kujiunga kwenye hiyo, na haya mafunzo yanalipiwa na serikali. Kwa hiyo kama ilikuwa Longido hamjajua kuna hiyo nafasi ambayo ipo, na tumesaini makubaliano nadhani ilikuwa mwaka jana, ili tuweze kuwachukua wale wanamaliza darasa la 7 kutoka kaya za walengwa hawajafanikiwa kwenda form 1, lakini pia wale waliomaliza form 4 hawajafanikiwa kwenda form 5, hata wale ambao wanamaliza form 6 hawajaweza kufanikiwa kwenda kwenye vyuo na kadhalika. Sababu wanaokwenda kwenye vyuo tuna makubaliano mazuri tu, wanapata mkopo na taasisi ya elimu ya juu, na tumekuwa na idadi kubwa sana ya wanafunzi wanaofanikiwa kwenda huko. Kwa hiyo nilisema hayo lazima niyaeleze kwa sababu yapo katika utekelezaji, ni swala tunakujaza hizo fomu. Lakini pia kwenye bwalo, wakati wa kula wanakaa chini ya miti wanakula. Hiyo nalo tunalichukua tunalifanyia kazi muweze kupata bwalo, kwa sababu sehemu nyingine tunajenga na kwa sababu tuna route ya hiyo source ya funding, hilo nalo tutalishughulikia. Hiyo inaenda sambamba pia na madarasa kutokutosha, nayo tutalichukua tulifanyie kazi. Hiyo ndio faida yenu ya sisi kutembelea na wadau hapa. Haya yatatekelezeka. Sawa jamani? Ziara ya mapitio na wadau wa maendeleo ambao ni utaratibu kila miezi 6 huwa tunakaa pamoja, tunapata taarifa ya utekelezaji ya shughuli za TASAF kitaifa kwa miezi 6. Baada ya kupata taarifa tunakuwa na majadiliano, lakini pia tunatembelea maeneo mbalimbali. Safari hii tulichagua kutembelea Arusha, Longido, lakini pia kuna Mtwara na Masasi na Mwanza Misungwi. Kwa hiyo tuna makundi matatu. Huko kote tunaenda kuangalia utekelezaji unakwendaje na kusikiliza changamoto mbalimbali za wananchi katika utekelezaji, na hususan hasa ni kuangalia kama utekelezaji unaenda katika muundo inavyotakiwa. Lakini tumekuja hapa Longido, Tumeshuhudia utekelezaji wa shughuli za TASAF, tuna nyingi zinakwenda vizuri, wananchi wana mwamko na wamebadilisha maisha kwa msaada wanaopata toka TASAF. Watoto wanakwenda shule na wao wenyewe wameanzisha shughuli za kiuchumi, wameboresha maisha yao, na tayari wamesema kuna walengwa kaya 8 zimeshahitimu. Kwa hiyo manake wameridhika nao utaratibu. Hii ni sehemu muhimu sana kwetu. Lakini pia wametuambia na changamoto zao, mojawapo ikiwa kwamba kuna wengine ambao wanahitaji kuingia kwenye program, wamewaombea wenzao. Hiyo nayo iko katika utaratibu, tutakuja tuwaingize hao. Lakini wamekuwa na changamoto nyingine mbalimbali kwamba madarasa hayatoshi. Kwa utaratibu wetu tumelichukua hilo, tutalifanyia kazi. Wameongelea pia bwalo, watoto wanalia chakula nje, mvua zikinyesha ni shida, hilo nalo tumelichukua. Lakini kikubwa wamesema watoto wao wanasoma shule, wanamaliza form 4, hawana kwa kwenda, ambao hawajafanikiwa kwenda kidato cha 5 na cha 6. Tukasema kuna utaratibu ambao TASAF tumeanzisha makubaliano na ofisi ya Waziri Mkuu kwa ajili ya kuongeza ujuzi, Skills Development Fund. Kuna hela ya serikali ipo, tuna makubaliano ambapo sasa hawa watu unatakiwa waombe. Kwa hiyo waombe ambao wamemaliza form 4 wenye sifa ili waweze kupata ujuzi mbalimbali uweze kuwasaidia, sambamba na wale ambao wamemaliza darasa la 7 na wale ambao wamemaliza kidato cha 6 hawajachaguliwa kwenda vyuo vikuu. Kwa kwenda vyuo vikuu wanaofaulu, tuna makubaliano na taasisi ya elimu ya juu ambao huwa wanachukua wengi tu. Kama mwaka jana wanachukua wanafunzi kutoka hizi kaya 1500. Mwaka huu tunategemea zaidi ya 2000 watajiunga na vyuo vikuu mbalimbali kutoka kwenye kaya za walengwa. Kwa hiyo hayo ndio makubwa ambayo tunayafanya. Kwa hiyo ziara yetu inafanya mambo yote kwa ujumla, kuangalia utekelezaji, lakini pia kusikiliza changamoto, kuona namna gani tunaboresha, lakini kikubwa zaidi ni namna gani tunahudumia vizuri wananchi katika mahitaji yao ya msingi.
Baada ya kukamilisha ziara katika kijiji hicho cha Lerang'wa, ujumbe wa serikali, wadau pamoja na TASAF wakiwemo watendaji wa wilaya ya Longido walielekea katika kijiji cha Ilichangit Sapukin. Jamii ya wafugaji kiutamaduni ni watu wakarimu sana. Wanapojua kwamba kuna ugeni unakuja kuwatembelea, wanajiandaa kuonyesha utamaduni wao. Hiyo haikuwa tofauti, nao waliwapokea wageni kwa ngoma na nyimbo. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Longido Bwana Simon Laizer kwa bashasha alielezea furaha ya wananchi wa Ilichangit Sapukin kupokea ugeni ambao ulikuwa chachu kwa kijiji chao kupata madarasa na samani zake, nyumba ya walimu, vyoo na uzio wa majengo yote hayo na kufanya shule hiyo kuwa na muonekano wa kupendeza.
Furaha ya watu hawa si ya kuigiza, ni furaha kutoka moyoni, kwa sababu wanajua kwamba TASAF imewafanyia nini. Kwa niaba ya halmashauri nzima na kwa niaba ya wilaya hii ya Longido, kwa niaba ya viongozi wenzangu wote, na mimi niseme kwa niaba yao tunawashukuru TASAF sana kwa jinsi ambavyo wametupa miradi. Ukizungumza TASAF katika wilaya ya Longido, mkurugenzi, imegusa maeneo mbalimbali sana, lakini wananchi wenyewe wamekufikishia juu ya shule hii kwamba tunaiomba sana iweze kuwa shule ya bweni. Kwa nini? Kwa sababu shule hii wananchi hao unaowaona hapa hawaishi kwenye kitongoji kimoja, wanaishi kwenye vitongoji mbalimbali. Kuna wanaoishi Naudo, kuna wanaoishi Changi Sapukin, kuna wengine kutoka Wosiwosi na kuna baadhi ya wengine ambao sasa wanatoka kwenye kijiji hicho nilichokitaja cha Lailai. Mkurugenzi, tukipata shule ya bweni itatusaidia sana jamii yetu kuweza kusoma kwa uhakika. Lakini vile vile unajua kwamba sisi asilimia 95 au 99 kabisa tunategemea ufugaji. Kwa maana kwamba pale majani inapokosekana wafugaji wanahama. Sasa unawaza wakihama hawa watoto watakaa na nani? Hilo ni jambo pia ambalo tunasema kwamba tukipata shule ya bweni itatusaidia watoto wetu kusoma kwa uhakika. Pale wazazi wanapohama kwa ajili ya kutengeneza uchumi wao kupitia mifugo, basi wao watakuwa na uhakika wa kusoma kwa sababu wako katika mikono salama. Kwa hiyo niombe sana hilo, na ombi hili tuliwahi kuwasilisha hata mbele ya rais alipotutembelea Longido. Wenzangu ni mashahidi kwamba tulisemea, kwa sababu mazingira haya ni mazingira magumu sana. Lakini jina yenyewe la kijiji inaitwa Iljangi Sapukin. Maana yake ni nini? Inakuthibitishia kwamba kijiji hiki ina wanyama wakali, tembo wapo, na hii ni korido ya wanyama ambao wanyama mara nyingi huwa wanapita. Kwa hiyo tukipata Shule ya bweni itasaidia sana watoto wetu kusoma kwa uhakika.
Ni kawaida na desturi kwa mtu kushukuru kwa kutoa zawadi pale inapobidi, na bila shaka kwa wananchi hawa kupata madarasa, nyumba ya walimu, samani na vyoo kwa ajili ya watoto wao ilikuwa ni jambo kubwa sana lililowafanya kutoa zawadi kwa wageni. Mwenyekiti wa Halmashauri ya Wilaya ya Longido Bwana Simon Laizer alipewa heshima ya kufikisha salamu za shukurani za wananchi wa Ilichangit Sapukin na kukabidhi zawadi walizoziandaa. Baada ya zoezi la kupokea zawadi, nafasi ilikuwa ya mlengwa mmoja kutoa ushuhuda wa mafanikio aliyopata kupitia TASAF na kutoa mapendekezo yake. Huyu hapa Binamuhu Talaswa.
Ore naake tenakata nji ataretokitia amu maata apa enkine, ore tenakata nji naata ntare 15. Ore nena tare ainei atimira kule naponi oshi enelotu TASAF amu ore nena tare ainei aibooko TASAF amu ore ade enkolong nalotu TASAF namamir. Naanyu TASAF nalo ainosie enkua nanya nkera ainei.
Lakini baada ya kupata kale karuzuku anayopata, alijiongeza, ananunua chakula huku, lakini anaweka akiba. Mwisho wa siku ana mbuzi wake leo 15, naye anauza leo maziwa. Kwa hiyo watoto wake wanaishi kwa kutumia maziwa na wale mbuzi wake wanaendelea kusurvive kama kawaida. Kwa hiyo nimejiongeza, amepata tena ruzuku, anaendelea kuongeza mifugo yake na watoto wake.
Ore nena le ena tare ainei akamir napik enkikundi ena tare ainei naibooko ele shirika le TASAF napik enkikundi naendelea ainyang'ua taata irbatini imiet atesheta enkiti kibanda naa tenkaraki TASAF.
Lakini amesema sawa, pamoja na kuwa na mbuzi, kile akiba ile ile ninayopata nimejiwekeza, kwa maana kikoba, nikawa kwenye kikundi, nikaweka akiba. Lakini baada ile mzunguko nikapata fedha kidogo, nikasema hapana, sili hela, acha ninunue bati ili baadaye nisinyeshewe tena na mvua. Kwa hiyo natarajia sasa hivi na mimi nijenge nyumba yangu angalau ya bati 10.
Ore naa taata keetuo atum ena retoto e TASAF etaa kaisuj enkerai ai nebaraki alo shule nelotu adake ashukunye meeta enauri enoto enkisuma.
Anasema hata unaponiona afya yangu haikuwa hivi, ilikuwa hata sina nani nguo, naomba nguo kwa mtu. Lakini baada ya leo TASAF kuja, mnaniona nina mavazi mazuri, nimependeza, naoga na watoto wangu, tunapata mahitaji yote kwa sababu ya TASAF.
Neeku naa ajokito TASAF ashe naleng amu kinoto apa dupoto sapuk naleng peelotu TASAF. Isoma nkera ata nanu nkera are tenakata nji natii shule ya msingi e TASAF.
Anasema mimi sina lingine, naomba niwashukuru sana TASAF, niwashukuru kwa kuwarudia kwamba kwa kweli na mimi leo nimeweza kukanyaga ardhi, natembea kifua mbele kwa sababu nimetoka kwenye ile shida, leo niko kwenye hali nzuri kama mtu wa kawaida. Anasema pia wanawake tukiwezeshwa tunaweza kujiendesha.
Kama ilivyokuwa katika kijiji cha Lerang'wa, mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Ladislaus Mwamanga alitoa shukurani kwa wananchi wa kijiji cha Ilichangit Sapukin.
Kwanza kabisa kwa niaba ya ugeni huu, kama nilivyosema mwanzoni, tuchukue nafasi ya pekee tena kuwashukuruni sana sana kwa makaribisho mazuri, kwa nyimbo zenu nzuri ambazo zinaeleza, zinatoa shukrani nyingi kwa misaada ya TASAF iliyofanyika, lakini pia kwa zawadi. Tumepata zawadi hapa mpaka nimekaa na mwenzangu hapa tukawa tunasema du, hapa inawezekana fedha yote ya uhaulishaji wamejikusanya, wameitumia na ikawa ni hatari, wakaanza kurudi nyuma tena, ukiainisha na malengo ya mradi kuwainua. Lakini hii ni ishara. Nilikuwa naongea na mwenyekiti hapa wa halmashauri akasema hawa wananchi walengo wako wana furaha kutoka moyoni na upendo ndio huo wanaoonyesha kwa haya yote ambayo yalikuwa yamefanyika. Kwa hiyo sisi tunasema tunawashukuruni sana sana sana. Kama nilivyosema mwanzoni, lengo ya hii ziara ni kuja kuona utekelezaji wa shughuli za TASAF, lakini pia kusikia kama mna changamoto zote zilizopo, tuone namna gani tunaboresha. Kumbuke huu mradi uko chini ya ofisi ya Rais. Rais mwenyewe ndo anaisimamia na lengo lake kubwa ni kubadilisha maisha ya nyinyi wananchi na kupata zile huduma za msingi. Kwa hiyo na sisi tukija hapa tunaona hali halisi, Na mahitaji halisi ambayo yapo, na tunatambua kuna ufinyu pia wa fedha, rasilimali fedha za kuweza kukidhi yote kwa wakati mmoja. Lakini maadamu tumetembea na kuwasikia nyinyi na changamoto mahususi ambazo mnazo, tutaona namna gani tunaweza kuzitatua katika siku za karibuni. Nikisema changamoto mmezitaja, mmetaja mabweni, mnahitaji mabweni hapa, tumelichukua hilo. Mmeongea maboresho ya barabara, najua ilishughulikiwa na TASAF, nadhani inahitaji maboresho zaidi. Hiyo nadhani iko kwenye uwezo, unaweza kaja mradi mwingine wa kutoa ajira za muda wakafanya, tukaona namna gani tutaboresha. Kwa hiyo hiyo zahanati hapa nayo tutaiangalia katika kuweka mipango, tuone namna gani tutaweza kuwasaidia, kwa sababu siri kubwa hii program pia ni kutimiza kero za wananchi kwa kuangalia uzito wake, na ndio maana kuta miradi imekuja pembezoni huku kwa sababu ya hilo hilo, kuhakikisha kwamba zile huduma za msingi wananchi katika maeneo husika wanazipata zile ambazo ni za msingi. Kwa hiyo mimi niseme tu tumeyapokea, lakini kikubwa tumefurahi sana na wale walengwa waliokuja kutoa ushuhuda, akina mama wale wawili, naomba tuwapigie makofi kabisa. Hiyo nadhani ni sehemu tu ya walengwa wengine, kwa sababu wote nilikuwa naongea na mwenyekiti wetu hapa wa halmashauri, asema wale wote walioimba ni walengwa wa TASAF. Naomba tuwapigie makofi kwa sababu inaonyesha tayari maisha mmeshabadilisha, mmeshajengewa uwezo, sasa mko huru, mnajisikia kama ni sehemu ya kuchangia ujenzi wa taifa, kwa sababu sasa hamna ule wasiwasi, ndio? Na hiyo ndio dhamira ya serikali kuhakikisha maisha yanabadilika. Sasa kitu kimoja ambacho sijasikia ni wangapi hapa tayari katika mpango wa TASAF wamehitimu, labda wanatoka wapo ambao wako tayari kuhitimu 25. Basi ni namba kubwa kuliko jana. Basi nao niwapongeze ili na wengine waweze kuingia.
Kwa maneno hayo ya mkurugenzi mtendaji wa TASAF Bwana Ladislaus Mwamanga, tunakamilisha kipindi chetu cha leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa kipindi hiki, mimi ni msimulizi wako Zuhura Mdungi na kushukuru kwa kuwa nasi na kukuomba uwe nasi tena katika kipindi cha wiki ijayo. Alamsiki.
Kipindi cha pili cha awamu ya tatu, mfuko wa maendeleo ya jamii.
Raha, heshima na sifa upewa mtu akisikia. Serikali imefanya kwa kumkomboa mnyonge, kumjali, kumthamini mwananchi wake. Asante kwa kuendeleza juhudi na kusaidia kaya maskini kupitia TASAF. Leo TASAF imefanikisha kuongeza kipato cha kaya maskini, imekuza uchumi wa kaya za wanyonge kwa wao kufanya kazi na kupata kipato, hatimaye kuanzisha miradi mbalimbali. Wameweza kuboresha makazi